Yesu asifiwe. Naomba nisome risala kama ilivyoandikwa. Tanzania Assemblies of God, Jesus Celebration Center, JCC. Risala kwa mgeni rasmi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, makamu wa askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini, Mathayo Mwanzisi, tunakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni furaha iliyoje kuwa nawe kwenye maadhimisho haya kama mgeni rasmi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies God linalotimiza miaka 85. Sambamba na hilo, ni kanisa la mahali hapa JCC, Jesus Celebration Center, linapomtukuza Kristo kwa kuwepo hapa Bagamoyo kwa miaka 7 leo. Historia fupi ya TAG. TAG ilianza mwaka 1939 na mpaka mwaka huu 2024. Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG lilianzishwa rasmi mwaka 1939 huko Mbeya, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha historia ya kanisa letu ambacho nakala yake umekabidhiwa. Ndani ya kitabu hicho pia ipo historia fupi ya kanisa la mahali ambapo ni tawi la TAG lililoanzishwa miaka 7 tangu kuanzishwa hapa Bagamoyo Sanzale B. Kwa sababu ya kukatika katika kwa umeme, nakala ya kitabu hicho itatoka wiki ijayo na tutawasilisha ofisini kwako. Lengo na maadhimisho. Nia na makusudi ya maadhimisho haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyejaa wingi wa fadhili na upendo kwa kanisa lake na kutupa kibali na neema ya kumtumikia shauri lake kwenye wakati wa kizazi hichi chetu na uliopita. Imekuwepo miujiza, ishara na maajabu mengi ya kumuinua Kristo na kumtumikia agizo kuu kwa ufanisi mkubwa, kama Mfalme Daudi alivyonukuliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36. Kabla ya kulala na babaze, alitumikia shauri la Bwana kwa uaminifu katika kizazi chake. Mafanikio. Katika kipindi cha miaka 85, kanisa la TAG limepanuka na kuenea karibu kila kona ya taifa la Tanzania bara na Zanzibar, likiwa na waumini na washirika wapatao 1,937,000 takwimu za Januari mwaka 2024. Mchanganuo wake upo pia katika kiambatanisho ya kitabu husika. Aidha, kanisa letu la JCC limefanikiwa mwaka 2021 kupanda tawi la kwanza katika eneo la Mkenge likijulikana kwa jina la TAG Antiokia. Kwa sasa lina washirika 30 pamoja na watoto. Tawi linasimamiwa na mchungaji Laurent Lucian akiwa ni limbuko la JCC mzao wa Bagamoyo, ambaye pia tumemsomesha kwenye chuo chetu cha Biblia Zinga. Mikakati ya uamsho kitaifa hadi kanisa la mahali pamoja. Kanisa letu limeweka mpango na mikakati ya miaka 10 ya 2009 hadi 2019 ya kueneza Injili kwenye maeneo ambayo makanisa yetu yalikuwa bado hayajajengwa na kuhubiri Injili iliyo hai. Uamsho wa nchi nzima umeenea kwa sehemu kubwa, na awamu ya pili ya sasa ni miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. 2020 hadi 2033. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa heshima naomba nikabidhi risala kwa baba mchungaji kwa ajili ya kumkabidhi mgeni rasmi.
Hiyo risala, Baba Askofu, naomba tukukaribishe kwa nasaha zako na lolote lile ambalo unalo kwa utukufu wa Bwana. Karibu sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu ambaye ametupa uzima na nafasi tena leo kukutana na maadhimisho haya. Mimi nayangalia katika sura ya maeneo matano. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani tunapozungumza maadhimisho nayaona katika maeneo makuu matano. Wewe ambaye unaandika, hebu andika kitabu cha Zaburi 136 ule mstari wa kwanza hata wa 12. Zaburi 136 mstari wa kwanza hata wa 12, na Zaburi ya 96 mstari wa kwanza hata wa 9. Na omba nisome hiyo Zaburi ya 96. Hii nyingine nitaelezea kwa ajili ya kukomboa muda. Zaburi ya 96 mstari wa kwanza mpaka wa 9 unaweza ukaandika na itakusaidia baadaye. Iko mistari mingi ambayo tunaweza tukaelezea habari hii ambayo tuko nayo sasa. Zaburi ya 96 96 mstari wa kwanza unasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Jamani, Bwana asifiwe. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu za uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyuani zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Jamani, Bwana asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anaelezea taifa la Israeli, anawaambia watakatifu wa Bwana jambo la kufanya. Unaposoma mistari 9, tunaona sehemu kubwa 5 zimetokea katika hii mistari. Kanisa letu zuri la JCC leo wapo kwenye kuadhimisha maadhimisho ya miaka 75 ya kanisa letu zuri la TAG toka kuwepo nchini, lakini pia maadhimisho ya kanisa la JCC kuwepo katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, miaka 7. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tunapoongelea habari ya maadhimisho, kwanza hapa tunaongelea jambo moja la kukumbuka mahali Mungu alikotutoa. Jamani, Bwana asifiwe. Tunakumbuka mahali Mungu alikotutoa. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, liinuliwe jina Jamani, Bwana asifiwe. Hii inamaanisha kwenye safari yao hao watakatifu wa Bwana, kuna wakati walipita mahali, yamkini walikutana na changamoto mbalimbali, yamkini walikutana na vikwazo mbalimbali. Sasa mara baada ya kuvuka, mara baada ya kupiga hatua, mara baada ya kushinda, huyu kiongozi anaandika neno, anapeleka ujumbe, anawapa habari, anawaambia wapendwa watumishi wa Bwana, tuliinue jina lake, tulitukuze jina lake, maana yeye peke yake anastahili heshima, anastahili adhama, anastahili kuinuliwa, maana ameyatenda mambo haya. Jamani, amina, haleluya. Anawaambia peke yake yeye ndiye aliyefanya mambo haya. Wana GSC tuko hapa leo, jambo la kwanza ni kumwinua Bwana. Maadhimisho yote, jambo la kwanza ni kumwinua yeye, Mungu mpaji, Mungu wetu. Wakati kanisa linaanza hapakuwa hali kama hii. Lakini leo tunauona mwanga, leo tunauona ushindi, leo tunaona njia ya kutokea, leo tunaona utukufu wa Bwana kwa matendo yake makuu ameyatenda. Haleluya. Kwa tuko hapa kwanza ni kumwinua yeye aliyatenda mambo haya makubwa katika maisha yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Ambaye tunakumbuka tulikotoka na tunaangalia tulipo sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini maadhimisho pia lengo lake ni hali ya kujipima viwango vyetu vya kiroho. Haleluya. Kujipima viwango vyetu vya kiroho. Tuko hapa tunapomuinua Bwana, tunapomtukuza Bwana, lakini tunaangalia hali yetu ya kiroho. Kanisa letu la TAG tupo sasa kwenye kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Jamani, amina. Kwamba wachungaji waamke kiroho, waongeze viwango, wamama wachungaji waamke kiroho, waongeze viwango, wazee wa makanisa, viongozi wa idara, mashemasi, idara ya baba, idara ya wanawake, idara ya vijana, idara ya uinjilisti, idara ya umisheni, idara ya watoto, idara ya elimu na idara nyingine zote ni kuamka. Jamani, amina. Kwa tuko hapa tunapomuinua Bwana, tunaangalia hali yetu ya nyuma ilikuwa namna gani, kama viwango vya kiroho, kama tulikuwa tunafunga masaa 12, leo tuko na miaka 7 hapa, maana yake tunaongeza zaidi. Haleluya. Ni vizuri kuyafanya maadhimisho, yanatupa kuangalia tulikotoka, tulipo sasa, na hii inatupa hali nyingine ya kuangalia mbele. Hatuangalii tu miaka. Unaweza kuwa na miaka mingi. Yule mtumishi alikuwa anaongea asubuhi akasema, ukuaji wa Mkristo tunauangalia maisha ya sasa na maisha kulingana na neno la Bwana. Hatuangalii ukuaji wa Mkristo kwa hesabu ya miaka. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa leo tunapoadhimisha hapa, ikiwa ni jambo la pili la kuiangalia hali yetu ya kiroho, nikutie moyo mwana TAG, nikutie moyo familia ya Assemblies of God Tanzania. Maadhimisho haya yawe ni chachu ya kujipima viwango vya kiroho. Safari yako ya wokovu bado ni chumvi ya kuleta mabadiliko. Safari yako ya kiroho bado ina matokeo kwenye kujenga ufalme wa Bwana. Safari yako ya kiroho bado inaleta nguvu na kumheshimisha Kristo kupitia matendo yako kwa watu wanaokuzunguka. Haleluya. Kwa maadhimisho ni kuangalia hali yetu ya sasa ya kiroho. Tunapomtukuza Bwana ni sawasawa watu wanafanya birthday. Unapofanya birthday, anasema leo Nimetimiza miaka 28, miaka 35. Watu wanaokuja pale kukata keki, lakini wanaangalia maisha yako. Kweli kwenye familia wanafurahi, wanakula, wanakunywa, wanakata keki, lakini wataangalia sasa matokeo ya wewe kufikisha miaka 25, kufikisha miaka 30, kufikisha miaka 40. Je, kuna impact yoyote ndani ya familia? Kanisa letu la TAG, uwepo wake sasa Tanzania miaka 85, tunaona mapinduzi makubwa ya viwango vikubwa vya kiroho. Jamani, amina. Wachungaji wameongezeka, makanisa yameongezeka kiidadi, washirika wameongezeka kiidadi, washirika wameongezeka kiroho. Jamani, amina. Tunaona ujenzi wa vyuo vya Biblia limekuwa kimiundombinu. Chuo cha Dodoma kimeongezeka, kimepanuliwa, chuo cha Mbeya, chuo cha Arusha, chuo cha Mtama, chuo cha Mwanza, tuna chuo kingine kule cha Geti cha uinjilisti. Kwa tunaposherehekea miaka 85, yako mambo tunajipima, yako mambo tunamtukuza Mungu, yako mambo tunasema wewe ni Ebeneza, umeyatenda makubwa na ya ajabu. Ametufurahisha TAG JCC, Mchungaji Siria. Jamani, amina. Wazee wa kanisa, viongozi wa idara, Daudi anasema kwa kazi ya mikono yako. Mchungaji Judith hapa, kila mmoja anafurahi. Hii ni kazi ya mikono ya Bwana. Wamejenga mafundi, lakini wale mafundi ni Mungu aliwafanya kuwa wao wawe mafundi. Ni kazi ya mikono ya Bwana. Yeye aliyetoa fedha kuwapatia wale JCC kutoa michango ni kazi ya mikono ya Bwana. Jamani, amina. Ndio anasema ashukuriwe yeye kwa kuwa ametufurahisha. Nami nafurahi pamoja na wana JCC, maana Bwana ametufurahisha. Naomba tusimame. Tukaongea mambo mengi, lakini Bwana ametufurahisha.